Ukiwasikia watu wa Mbeya wana mawazo mabaya wote wale, wanahitaji ukombozi, wanahitaji neema ya Mungu ishuke pale. Ukisikia mtu hakuna wa kumshauri, ujue mawazo yake ni mabaya na kundi lake ni baya lote. Ukisikia wahudumu wameharibika, yuko mtu ameleta mawazo mabaya akaingiza. Wahudumu wamekuwa wote kama mamwehu wanakwenda hivi. Hakuna mwenye akili. Hakuna mwenye kusema jamani, tulianza siku ngapi? Hakuna mwenye kusema niliwahi kupata kampuni hapa. Hamna mwenye kusema nilikuwa sina kazi. Unasikia anasema na huyu mtumishi ni mshenzi sana. Huyu mtumishi hata simuogopi, simjui. Na mwajiri wangu akichukua hatua hutajua amechukua. Wakati anamtetea Musa, si kwamba alimwambia siku hiyo hiyo, walianza kumtukana siku nyingi. Miriam na Aaron walianza kumtukana siku nyingi. Hakuchukua hatua siku hiyo hiyo. Alikuja akawaambia, nilisikia mnamtukana mtu wangu. Oh, sijui nini oh, sisi ni ndugu yake, ndugu yake mmezoeana naye. Mnajua nimetoka naye wapi? Wakati nampeleka Misri kwenda kumtunza, alafu namrudisha akampige Farao. Haukujua. Alafu namtukana. Unasema hata wewe unajua unabii. Sikiliza nikwambie. Kuna mtu anaitwa Joshua. Alikaa chini ya Musa. Biblia inasema kwamba Joshua akainuliwa sana na akabarikiwa kutokana na mheshimu nani? Musa alikuwa mwanadamu, alikuwa Mungu. Na mimi hapa ni mwanadamu, lakini na Mungu ndani. Ukiona mtu amejenga hivi, amesimama vitu vikatokea hivi, muogope huyo mtu. Muogope, wala usiingie kwenye kundi la wajinga ukaanza kusambaa. Wote waliosema maneno mabaya, sijawatukana, sijawagusa, wamesambaa huko mjini. Ukiona wengine wanaangalia juu kama makuku. Wameharibikiwa. Wanasema tupo, tupo, na wengine wanajipongeza na wanapiga simu humu ndani na wanapigia watu humu ndani. Hivi ni nini kinakuasha? Pilipili ipi ulioiacha inakuasha, inakuasha huku? Watu nikiumwa wanasema oh, tunasikia ameumwa, ameumwa. Kwani nikiumwa ni nini? Wewe ndio unaniponya. Aliyeniumiza ananijua, aliyerarua anajua, anayeshona anajua, sio wewe. Ukipita kwenye majaribu watu wanatoka wanaanza kujipamba, kujisikia. Oh, hey, amepitishwa basi kwa ajili yangu. Wewe ni nani kimdudu wewe? Unamwambia mwenzako wewe umemloga. Huna tofauti na mchawi wewe. Ukimwambia mwenzako kwa sababu yangu, huna tofauti na mchawi. Wewe ni mchawi, tena mchawi anayevaa suti. Biblia inasema kwamba usimcheke mtu ukiwa kwenye nini? Maana Mungu akichukia anakurudishia nini? Anakurudishia lile jaribu. Usicheke kichaa. Nilisema hivi, vichaa wanaweza kuwa wazima wakawaacha watu wazima, na wanakuja wanapona na wanafanikiwa. Na ndio maana anasema hivi, fungua macho yako mama. Ndio maana na wanasema hivi, yani jicho lako likiwa linafunga nafungua. Usimcheke huyu mama aliyekuja leo na wageni waliokuja leo. Yani usipojihadhari utakuwa wa mwisho naye atakuwa wa kwanza, kutokana na mawazo yako. Unawaza tu, kuna vitu watu wanapewa madhabahuni. Kuna watu wanapewa madhabahuni, kuna watu wanaongwa. Kwa nini wanafanya kazi kwa Mungu? Wanaongwa na nani? Wanaongwa na nani? Watu wako ndani ya imani. Wewe vipi unashindwa kuamini? Una mawazo mabaya tu kwa sababu unachukia kitenge cha fulani. Unachukia kushona nywele ya fulani. Mtu akishona nywele yake vizuri unachukia. Mtoto wa fulani akifaulu, kitu unachofurahia na kupiga makofi, mtoto ameshindwa kwenda shule, ameshindwa ada. Wewe unasema komesha. Komesha. Subiri ikija kukukomesha wewe. Kanisa haliwezi kupona kama mawazo ya wahudumu, mawazo ya waumini ni mabaya. Haliwezi kupona. Ukienda kumsalimia mtu unatoka na umbea au unapeleka umbea. Ukienda kwa mtu unamkuta anakalia ndoo. Niliwahi kusema sitaki mtu aende kwa mtu kwa sababu watu hawajapona, hata kama analala chini. Shida ni nini? Usingizi unaopata gorofani na usingizi mtu anapata chini ya carpet ni moja tu, watu wanakoroma. Asubuhi watu wanaamka wanapiga mswaki wote. Umepiga ya mti, mwingine amepiga wa nini? Wa kununua, meno imetakata. Ni kweli sio kweli? Tunakutana kwenye kibanda cha chai pale, kunywa rangi na mimi nakunywa maziwa. Wote tumechoma tumbo. Wangapi wananielewa? Ni vizuri sana ukawa na afya ya akili. Mtu mwenye afya ya akili hawezi vamiwa. Mtu mwenye macho hawezi kutobolewa jicho. Mtu mwenye sikio hawezi kuambiwa jambo na aliwahi kupokea mema, alafu akaambiwa mambo mabaya akayapokea na akajenga mambo mabaya. Sikiliza nikwambie, linganisha vitu ulivyovipata au neema uliyopata ya kupona mwili Afya, linganisha na maneno unayoambiwa. Alafu jumlisha uone ipi ni nzuri, mambo mabaya au mazuri. Kwa nini una ufahamu wa kujumlisha? Ni kwa sababu mawazo yako ni mabaya. Lete hiyo sadaka hapa. Bora hata unanitoa. Lete hapa mara moja, naongeza moto. Asante sana. Touch, maneno yote yanaondoka. Sikiliza, linganisha mema Mungu aliyokufanyia. Mama, kuna watu wanakusema sana na unataka kuhama. Kuna mahali unataka kuhama. Ni wewe hapo. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Watu wamekusema, weka mikono yako juu. Hasa marafiki zako wameharibika kabisa. Wameharibu jina lako. Ni kweli sio kweli? Wameharibu jina lako. Wameharibu jina lako. Hata unawaza hivi ni yeye amesema. Pona mawazo, utakuwa mtu wa baraka. Kuanzia sasa wasamehe. Wasamehe na unaenda kutoka. Mawazo yako yawe mema kwao. Wakija kuomba maji, wape. Wakija kuomba soda, wape kama unayo. Wakiomba nguo za kuwazima, wape. Hawawezi kumloga mtu wa Mungu. Unajua kuna watu kanisani humu wanaogopa kuwazima nguo. Wanaogopa, wanasema simwazime mtu. Hey, na Mkristo kabisa anasema usimwazime. Ukimwazima, hey. Usimwazime tu nguo ya ndani kwa sababu ataona shida yako. Lakini nguo nyingine nakamata njia zote za kwako zinakwenda kuwa nzuri. Touch. Touch. Touch in Jesus name. Sasa hivi watu hawasaidiani. Hii ni kwa sababu ya pumba zinazomwagwa za uongo kwamba shetani ni mkubwa kuliko nani? Kuliko nani? Yesu awe mkubwa. Oh, Yesu munene. Hae. Sauti. Yesu mkubwa hae. Ni damu ya Yesu Damu ya Yesu. Sikiliza, hata ukimwazima mtu gari yako usiogope. Maadamu unajua ni dereva haribu, usiogope, hawezi kukuloga. Uchawi wote akiuweka unayeyuka kwa sababu tuna damu ya Yesu. Wachawi wanaishi kwa wasiwasi na Wakristo nao wanaishi kwa wasiwasi. Wanaishi. Kuna wengine hawezi kumpa mtu chai, hawezi kumkaribisha ndani. Yesu alikaribisha makahaba, hawaogopi, lakini wewe unawaogopa. Yesu alikaribisha wezi, haogopi. Sasa umemjua Yesu wa namna gani? Umemjua tunafanana na watu wa dunia. Wewe kama unaona kwamba huyu mtu hawezi kurudisha hela, mpe 50,000 au 100,000 au 10,000 au 5,000, mwambie usirudi, nimekusaidia. Sio kama unanielewa. Na sisi sio watu wa kukopeshwa, ni watu wa kukopesha. Mshike mwenzako, mwambie kama hujawahi kukosa. Mshike kama hujawahi kukosa. Endelea kunihukumu. Maana yuko atakaye kuhukumu. Sema amen. Maana watu wengine wanahukumiana humu humu ndani. Humu humu mnahukumiana. Misalaba iko humu ndani, mnapiga wenzio ta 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 ta. Unampigia hivi. Lakini wewe unakosa kubwa. Yesu akiamua kukufunua, huna bahati. Kila mtu ajue mawazo ulio nayo kwa mwenzako. Je, ni mawazo mema? Muwazie mwenzako mawazo mema ya baraka. Usiwe kama kichaa. Kichaa hajaharibika moyo, ameharibika kichwa kwa sababu ya vitu vingi vingi. Malaria haiwai moyoni, haina ugonjwa wa moyo. Malaria inawahi wapi? Wangapi wanajua malaria? Ile mbu ile. Ile mbu ina sumu kali, lakini haiendi wapi? Haiendi kwenye imani. Na mbu ikikung'ata sawa sawa, unakuwa kichaa. Ukiwa na mawazo ya mabaya, mawazo mabaya, lakini wako watu mbu wamewang'ata, lakini wana mawazo mema, hawajaumwa. Kuna watu walipelekwa hospitali, wakapimwa, wakaambiwa unaishije na hii malaria. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu anawaza mema. Si kwa sababu ya neema. Neema ipo kwa mtu ambaye ana neema ndani ya ubongo. Mungu hawezi kukupa unabii kama ubongo wako sio mzuri. Anakuponya kwanza, anatoa vichaa, anatoa ukichaa ndani, alafu sasa anakupa kazi.
Watu hawawezi kukabidhiwa. Kuna mtu hapa anataka duka. Nani anataka duka kubwa? Nani anataka duka kubwa? Sasa mtu anapewa duka kubwa, yeye mwenyewe bado ananuna hata hajapata duka. Je, akipata duka? Hey. Kuna watu wengine wamenyimwa shule hapa kwa sababu angepewa shule ni balaa. Ude. Na Mungu anaona mbali. Kuna mtu anataka gari hapa, wewe mwenyewe unagonga watu. Nani akupe gari wewe? Wewe mwenyewe ukikaa kwenyewe unasema gonga gonga gonga. Na uko hapa lakini unakauka. Kuna mtu anataka watoto lakini ananyonga watoto wa watu. Kuna mtu anataka watoto hapa anasema Mungu, Mungu, hata mtoto wa mtu akipita pale toka, kwenda. Pita mbali huko. Anataka watoto wa watu hapa. Kuna mtu anataka kutendewa mema, wewe umetenda ngapi? Mchungaji, wewe umetenda ngapi? Wewe unataka mema kwa Mungu, unataka hela. Umetoa ngapi? Unataka muujiza kwenye ice, umelipiaga wangapi wewe? Wewe mwenyewe ukiwa na ya kwako unakauka, unaishika kama vile mpaka mtu anapigwa kwenye ice na anakuangalia hivi na unayo hiyo 500 utoi. Lakini wewe unataka Mungu akuonee huruma, akubebe hapa mpaka mji. Shika mwenzako mkono, mwambie kula na kulipa ndio mtindo wa Mungu. Wangapi wananielewa? Wakati mwingine anakupa ofa, lakini unapopata ya kwako unakuwa katili, hata kanisani uji. Katili. Mungu anakuinua, anayo sababu na wewe. Mungu anakupa watoto, ana sababu. Unaweza ukasababisha Mungu akatawanya wale watoto wakawa kama makuku waliokosa mama yao. Ukakosa hata sukari. Kwa nini? Ulivyokuwa hauna ulikuwa mwema. Tena ulikuwa unasema rika baba shakara baba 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 baba. Mimi nasababisha, naomba namna hiyo. Ninapiga magoti hapa. Uonane, nimepiga magoti, yule mwalimu kaonana na watu wapi? Namwambia una shida gani? Namlaumu sana kwa sababu amekosesha kanisa mapato. Amejikosesha hata yeye mapato. Kwa nini? Ameenda kusimama kimwili. Mchungaji unanielewa? Mchungaji unanielewa? Pastor Justin unanielewa? Unahamia wapi? Unaposimama na mfalme, mwambie Mungu, nipe hekima za Suleiman. Wewe unapishana na gari ya NMB imefunguliwa kabisa. Wewe unabisha. Wangapi waliona ile gari ya NMB imejaza hela huko nyuma, alafu umefunguliwa huko ndani, unashindwa kuchukua hela? Yaani kweli unaenda unarudi, alafu unakuja kanisani, nimeshikana mkono na unajua, ngoja nikwambie, kuna mahali hata ulishikana na mtu mkubwa lakini hujapata ha? Ha? Kwa sababu ulienda kimwili. Wangapi wananielewa? Wangapi wanasema nilifanya makosa kweli? Wangapi wanasema niliwahi kufanya makosa? Sema Yesu nisamehe sirudii. Yesu nisamehe sirudii. Mtu anapokukutanisha na mtu mwenye uwezo, awe Mwarabu, awe Muislamu, awe kichaka, lakini ina hela na umeshikana naye mkono, Mungu ampelekage mtu mahali hovyo. Hata nikikuuliza, sawa, unajuana na Makonda, unajuana na Makonda, namtoa tu mfano, natoa mfano mkuu wa mkoa, unajuana naye, lakini unachokwenda kulia pale, nyumba yangu inavuja pale. Mjinga wewe. Unakwenda unasema nyumba inavuja, mtoto hajaenda shule. Yaani unaenda kuongea vitu vya kawaida mno. Ukifika pale jiinue na wewe. Ha! Nasema ha! Nilipopanda ndege kwenda Ulaya, kwa nashikana na rais wa Israel, nikasema Mungu, hii bahati nani anaweza kunipa tena hii? Nashikana na rais wa Israel mstaafu kwenye hoteli moja inaitwa Miganda Hotel. Kashikana, nikasema hapa ndio mahali pa kutokea. Nikirudi naenda kufanya Mambo ambayo hayajawahi kuonekana duniani. Naenda kushangaza. Mimi ni Mwisraeli kuanzia sasa. Mimi ni Mwisraeli kuanzia sasa. Naenda kushangaza. Naenda kushangaza Tanzania na watanijua. Sio kushangaza. Hivi mpaka hapa sijashangaza. Namshukuru Yesu. Alafu unakuja kumuona mtumishi mwenye maupako hivi, mwenye maono. Unaniona kawaida, itakula kwako. Lazima ukishikana na mimi mkono au nikisimama na wewe muda huu, uwe umeshahama. Haya maupako si ya kawaida. Unajua nitakapotoka nje ndio utajua kwamba, narudia tena, nitakapotoka nje ndio utajua nilikuwa na mashine lakini siijui. Unajua hata Mwamposa aliniambia. Walikuwa wanielewi watu wa Kisarawe, watu wa nani, wa pale kwake. Walikuwa hawamuelewi. Alipokuwa anatoka nje ndivyo wale walikuwa wanarudi tena. Akasema, "He? Mbona kule nje ni he? Mbona kule nje?" Sasa sikiliza. Naongea hivyo ubadilishe mawazo yako. Badilisha moyo wako. Wewe unakwenda kushikana na rais, unashikana na rais wa nchi. Unashikana na tajiri. Tajiri aliyekuwa anauza hapa. Nishikana naye siku moja hapa, nikuja kumsalimia tu. Tokea pale kwenye fence ya nani hapa ya mchongoma hapa. Nikamwambia nataka ninunue. Akaniambia kijana unanunua hapa? Mimi ndio nitanunua. Nikamwambia sikiliza mzee. Mungu ameniambia hapa nitaweka kanisa. Haya, hebu kazana basi nione kama utanipa hizo hela. Kazana nione kama utanipa. Yaani haamini. Lakini mimi niliposhika mkono ameenda. Nataka ukimshika mtu mwenye hela ameenda. Sasa unashika mtu unaleta matatizo hapa, mapepo yake ndio yanakushika. Wala uzime mapepo yake yote ndani ya mwili. Unashikana na mtu mwenye hela, hakuna kitu. Unakuja unakaa unasema nimeshikana na Rais Kikwete. Hivi mimi nimekaa na Rais Kikwete hapa nikawa natoa machozi pale TMA. Nimekaa naye hapa. Tunacheka. Nasema mimi sicheki. Mungu. Huyu mtu aliyepewa hii hela yote ya Tanzania anapanda ndege kama nyumbani na mimi napanda. Huyu mtu anayeheshimiwa hivi, gwaridi inaenda yeye ndiye anateremka kwenda kukagua. Hivi hivyo nina bastola hapa, sijakaguliwa. Wacha Mungu aitwe Mungu. Kwa hiyo ningekuwa nataka kumuua kama mimi ni gaidi, ningefanya nini? Maana ukiua sina unaua unajua. Lakini nimekaa naye. Ukimuuliza mama leo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nalia, natokwa damu. Natokwa hata machozi ya damu. Yaani nasikia machozi kama yamekuwa ya moto. Wangapi wananielewa? Kwa nini? Sijakaa kimwili. Kila mahali unapopelekwa penye mahali pako pa kutoka usikae kawaida. Wengi mnaenda kwenye msiba, mnakuwa kama nyinyi ndio msiba. Nilishahubiri hii. Nyinyi ndio, wewe ndio unakuwa msiba. Umevaa na nguo nyeusi ni msiba. Tayari wewe ni msiba tayari. Huko umenuna. Kumbe Mungu amemleta mtu kwenye msiba aongee na wewe. Anakuambia habari yako aisee. Acha tu, acha tu. Wewe mwenyewe ni msiba, ni jeneza. Aliyeko ndani ya jeneza ajijui amevalishwa suti. Lakini wewe ni msiba, kaniki mchawi. Kaniki, umevaa kaniki. Nakemea watu wanaovaa kaniki. Yaani nitapiga vita watu wanaovaa nguo nyeusi. Yaani mpaka roho yenyewe inakuwa nyeusi. Yaani ukimwangalia mtu, Mungu amemletea gari la NMB. Kwani anajua? Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu zamani. Zamani miaka mingapi? Alikuwa tumesoma naye primary. Primary mpaka chuo kikuu au mpaka chuo cha maisha mlikuwa naye? Hapana, tumeachana muda mrefu. Lakini inaniuma. Inaniuma. Inakuuma nini? Mbea wewe. Yaani umekuwa jeneza kabla. Na ndio maana mimi nikicha kwenye msiba. Wangapi walionaga kwenye msiba watu wanacheka? Wangapi waliandaa na mimi? Unacheka tu, kwangu unacheka tu. Yaani utacheka tu hata kama umenuna. Kwa nini? Nitakwambia sio hivyo watu wanakaa. Bahati yako inawezekana leo. Wanaojitambua leo wanakwenda kubeba mimba ambao hawajawahi kubeba mimba. Wangapi wananielewa? Mahali Mungu amekuweka ana sababu. Hata kama wewe ni mfekaji majani hivi. Kikwete alikuwa anafeka majani mahali fulani. Alikuwa ameandika kitabu chake. Na mimi nitaandika kitabu. Alikuwa anafeka majani. Leo Ni rais, yani haijatoka urais mpaka leo. Haibanduki mzee. Yani baraka inang'ang'ania mtu. Inang'ang'ania mtu. Kwa sababu mtu anajitambua. Sikiliza nikwambie, kuna mtu uliwahi kushikana naye hujui, ukasalimiana naye. Wewe ukafikiri ni mchawi, kumbe ndio bahati yako. Mungu akupe macho. Unaweza ukakaa na mume wako ana uwezo, unaweza ukakaa na mke wako ana uwezo, usijue namna ya kukula. Kiburi kinatengeneza kaburi. Kiburi ni kaburi. Unyenyekevu uwapa, wanyenyekevu wanapewa vitu ambavyo watu wenye viburi hawapewi. Mungu anawapa na anawatumia watu, sio Mungu. Anawatumia watu. Unashangaa kwenye simu yako imetumwa. Kuna mahali ulinyenyekea, Mungu anakulipa, anamwambia mlipe. Usione watu wanakoseaga hela kuleta mahali, ni Mungu ameamua. Juzi nimeangalia akaunti yangu, nauliza nani ameweka hela, nimekosa. Ila sisemi. Maana unaweza ukaenda kuongea wewe. Wengine hapa ni wambea tu, hawajaokoka nini. Nashangaa akaunti imepanuka. Imepanuka kiasi fulani. Kupanuka kiasi fulani, nikasema kuna kitu nimemuomba Mungu. Sasa natafuta mtu akunipigia simu anipigie. Tafuta anipigie anipigie. Mwingine kwenye simu ameweka tu. Wengine wananiambia nimeweka, mwingine asemi. Kumbe kakamatiwa kule Biharamulo, mimi simjui. Kanyongewa chini. Mtu mmoja aseme amen, hiyo ni yangu. Ukisikiaga miujiza ni watu wanaojitambua. Na ndio maana wewe unalalamika, haujitambui. Unalalamika. Ukisikiaga watu wana hela, unalalamika. Kwa nini? Haujitambui. Umeshikana na hela, umepishana na gari ya mshahara. Hujawahi kusikia kuna watu wana nyota ya punda? Leo nataka uteremshe punda aende mwenyewe. Hata Yesu alipanda punda. Alipoteremsha yule punda anapita pale, kwani ametandikiwa kape tena? Punda anauliza, yeui, hapa ni vipi? Mbona kama watandiki? Anaangalia watu anasema, kwenda pita hivi wewe ulikuwa umembeba bosi, hujitambui nini? Ukimwacha bosi urudi bila bosi, hakuna hela. Mtu mmoja aseme amen. Yaani ukiwa na boss wanakupa heshima. Kuna mahali tulienda, anasema ni wewe yule, ikiwa yani makwato hayagusi tena mawe, inagusa kapeto. Anasema na anatupiwa majani. Yeye alifikiri yeye ndiye anatupiwa majani. Alivoweka punda, alivoweka bosi chini, anarudi tena anasogwa, anapelekwa kwa, anasema oi, bora nirudishwe kule. Punda anauliza ni lini tena bosi atanitaka? Bosi hakutaka tena hiyo punda. Kwa hiyo wakati wa kufanikiwa ni sasa. Usisubiri punda tena arudishwe, ujute. Kuna wakati ulikutana na hela, wacha nikwambie. Wangapi wanajua kuna wakati walikutana na hela hawakujua? Unakiri kabisa ulikutana naye hujui. Na anakuja mtu wa hovyo. Niliwahi kuambia mimi nilikuwa navuna mahindi na ninakunywa konyagi balaa na nalipikipiki langu liko hapo. Lijamaa likaja leusi, limevaa nguo nyeupe, halina doa, halina viatu wala halina makenya. Sasa najiuliza huyu jamaa vipi? Huyu jamaa vipi? Mweusi. Ananiambia aongei. Nikamwambia shida ni nini? Ananiambia mahindi. Yaani nikajua anataka mahindi. Nikamwambia hii, choo. Lete mfuko, hana. Akasema nguo yangu hii hapa. Hakujali hata alifunuka. Hala nikaweka mahindi hivi ti. Akajaa. Unajua? Nikaendelea mimi kupukuchua mahindi na gusagusa kwenye nyagi yangu. Sasa nikakaa, akili ikaja, nikasema nimempa pepo nini? Hii ni pepo imechukua mahindi yangu. Hii nimekuja kuharibu maisha yangu leo. Nikawasha XLR. Prrr, natafuta kila njia. Teremka hivi. Fuja hivi. Kuna mtu mahindi yameyeyukia juu. Ndio mwanzo wa mimi kuanza kutokewa nikiwa mlevi. Na wacha nikwambie kabisa, ndoto zikabadilika. Naambiwa tu nitakuua.
Fanya kazi yangu. Acha kulewa. Na acha siku mbili nakuwa na Kilimanjaro, siku ya tatu naingia kwenye company. Na nikinywa mimi nakunywa moja kwa moja, sio ile ya kuonja onja. Nataka nikuambie, utakutana na hela mahali popote jinsi ulivyo. Na mtu yeyote mwenye uwezo lazima Mungu akukutanishe naye, kwa sababu madhabahu hii ina kiwango. Nauliza tena, ina kiwango haina kiwango? Nataka leo ubadilike, uombe, umwambie Mungu, ninajua kuna mahali nimekosea, kuna mahali nimekosea, kuna mahali nimepitwa, kuna mahali kweli hata mimi nilitenda dhambi. Ninaomba Baba nisamehe, nisamehe, nirudi kwenye line, nisamehe, najua unanipenda, najua unanipenda, najua unanijali, najua unanijua. Ninaomba Baba nirejeshe, nirejeshe tena, sitakuwa mjinga. Kuna watu wengi mko na matajiri lakini hawawapi pesa. Kuna watu una marafiki wengi, una marafiki wa matajiri wenye hela, lakini hujui kwamba sio kwamba eti ni mimi. Nimejitambua. Na unang'ang'ania. Unajua, wacha nikwambie, anaweza tajiri huyo akakukosea mara hii, ukae sitaki na hela yake, mwacha aende. Sikiliza, huo ni ushamba. Ukiwa mshamba utashambeka tu, lakini usiseme mshamba maana mimi nalima. Huo ni upori. Upori. Akikukosea mara moja, kumbuka kuna siku alikuvusha. Kumbuka bado anayo. Wewe ndio utaondoka kwa sababu ya ujinga. Ananitukana mimi. Sikiliza. Hata duniani anasema mtumikie kafiri. Mbona hamsemi? Sasa umeshapata mtaji. Mbona umetoka pale ukiwa mwembamba tu? Umetoka pale huku panaonekana. Nini shida? Wewe Mungu anakupeleka kwenye hela. Tumia basi akili. Watu wangu wanaangamia. Fungua mdomo basi. Mtu nikikupeleka mahali, ongea na mtu hela itoke. Ongea vizuri. Unakaa kama sufuria iliyokosa makande. Unaenda unanyamaza, unafuta tu mdomo. Unaitwa njoo swaga hizi ng'ombe. Hayo. Tajiri anafikiria hii ni nini? Unaenda kulisha ng'ombe mahindi. Yaani kila kitu anachopokea kwako ni kibaya tu, ni kibaya tu, ni kibaya tu. Sasa ukisikia tajiri anapokea mambo yako mabaya mabaya mabaya, ujue ndio unaondoka. Usizani kama Yusufu hajawahi kutukanwa. Unajua wewe unafikiri kwamba Yusufu alienda tu akaanza kuchunga mbuzi sijui nini. Hapana. Alikutana na kibano cha shule. Lazima kwanza afundishwe namna ya kuishi na Wamisri. Yeye ni Mwisraeli, ni tofauti, ni makabila tofauti. Usifikiri unaenda tu unaenda kuishi kama kwenu. Kama vile unaenda shule. Wangapi wameenda shule? Ni maisha yaliyoko nyumbani kwenu ndio yako shuleni. Na wengine wanakimbia shule kwa sababu yale maisha wanayachukia. Waliovumilia sasa wanakula juice. Lazima uvumilie. Na hata kwa mume, hata kwa mke, lazima uvumilie. Lazima ukienda umeolewa, kuna vitu vya kuvumilia ili maisha yaende. Sio maisha yaende mfanikiwe. Sikiliza, huwezi kufanikiwa bila huyo mke. Huwezi kufanikiwa bila huyo mume. Mume wako amebeba baraka na ni mlevi. Hata kama amelewa hivi. Amelewa, yani wewe mwambie wewe mlevi, mjinga mjinga, ni kwamba unapoteza baraka yako. Kaa na mume wako hata kama ni mlevi, ni kichaa, ili aachie. Kuna kitu akiachia tu. Kuna kitu akiachia, boma imetulia. Baraka za Ibrahim aliangushia mtoto mmoja anaitwa Isaka. Isaka akamwangushia Yakobo. Umeona? Na Yakobo alichezesha, sema alichezesha. Ndio maana watu wanasema anapenda watu wa nje, lakini watu wa ndani hawasaidii. No! Mtu yule amekwenda pale, hakwenda kimwili, amekwenda kiroho. Wewe unakaa kimwili, vitu vyote vinakuacha.
Ukikutana na mfalme, kaa kwa heshima. Kaa kutana na mtu usio unakwenda kumchunguza, usimchunguze tajiri. Utaumia. Hela amenyonga watu, hela haina shida. Wewe ndio una shida. Maana kila akikupa milioni 10 unatoa milioni, mkosi imeondoka. Pengine umeenda pale kumsaidia na unashindwa. Unashindwa. Kwa sababu ukifika pale unaangalia majengo. Gari yako nzuri. Vitenge ulivyonunua ni safi. Kwisha habari yako mwili mzima wewe. Limwili ndio linaongea. Kuanzia sasa Roho Mtakatifu aongee ndani yako. Na huko kanisani kuna miujiza mikubwa. Lakini unakuja kuwa kama mwili humu ndani. Unakuja kuangalia wamevaaje, wamesukaje, wamenunua suti kiasi gani, amenyoaje. Yaani wewe unachoangalia huku ni kitu cha kimwili kwishnia. Kwishnia. Rohoni, rohoni nimempata Yesu. Rohoni, rohoni, rohoni. Hebu Yesu, hebu mwambie Yesu nibadilishe. Mwambie kwa nguvu nibadilishe. Tena nikae rohoni, nisikae kimwili. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naomba nibadilike leo. Fungua Luka Mtakatifu 17. Mstari. Wangapi wamekasirika wanasema nataka kubadilika? Sasa mbona nafundisha somo kubwa hivi hamnitoi? Maana yake mmezoea kuwa wakame mpaka lini? Wakame. Sikiliza. Ukiona mtu hata amekuja dukani kwako na unaona duka lako aliendi vizuri na ana pesa, usikae kawaida. Toa huduma safi. Na ukitoa huduma safi mwambie Mungu nakaa kiroho. Huyu mtu nataka anipe hela. Usiongee. Roho Mtakatifu atasema hata kama ni mchawi. Mama Jusi ni wachawi. Herode ni mchawi. Lakini anajua Yesu amezaliwa. Anajua mashine imezaliwa. Na wachawi wakishajua wewe una nguvu wanakusujudia. Sema amina kama unataka kusujudia. Wachawi wakusujudia au wakupige? Mbona useme kwa sauti? Wakusujudie, lakini sio kwa njia ya kukaa kama mwili, sio kwa njia ya masengenyo. Wachawi hawatakuogopa kwa masengenyo, hawatakuogopa kwa kujieleza sana. Wachawi watakuogopa kwa njia ya Roho Mtakatifu peke yake. Wanamuogopa Roho Mtakatifu peke yake. Ndiye moto, ndiye anaitwa moto. Sema fire. Ukisema fire unasema Roho Mtakatifu. Sema fire. Unatakiwa uwe fire. Hata ukijieleza sana, mimi nampenda Mungu, sikiliza, wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajielezi. Kina Petro hawajielezi, wanajulikana, hata mwendo wao unajulikana, hata kusema kwao kunajulikana. Hii ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Come on now. Na ukiangalia vizuri, walikuwa hawagombani. Siku moja tu ndio walikuwa wanagombana, nani atakuwa mkubwa? Maana bosi anaenda, nani atakuwa mkubwa hapo tu kwenye cheo. Akamwambia jamani, Yesu akawaambia jamani, wewe msigombane. Anayetaka kuwa mkubwa ni awe mtumwa wa. Si unaona mimi nakuaga na watumikia yeye. Bwana mkubwa anaondoka. Sasa tunafanyaje? Nataka Petro anasema na mimi ndio bosi. Na wengine wanasema hapana, hatukutaki Petro. Na Yuda yuko hapo hapo. Mpenda madaraka yupo. Kwa hiyo wakaanzisha mada, lakini Yesu alizima, aliwaambia kama unataka kuwa mkubwa, mwache Roho Mtakatifu akupe roho ya utumishi. Wangapi wananielewa? Nataka roho ya utumishi ingie ndani yako. Hautatumikia mabwana wawili. Hutatumika na duniani na mbinguni. Utakuwa mlokole kweli. Utakuwa unawanyoosha wachawi, unawanyosha kwenye line. Sijui kama unanielewa.
Wachawi watakuwa wanakujua. Kila mahali utakapoenda wanakujua. Ukijiuliza kwa nini wanamchukia Channel, wanamchukia kwa sababu Channel ni muombaji peke yake. Mimi sijachukua irizi Nigeria. Kuna wakati wanasema, huyu jamaa mchawi, sijui nini, anatembea na kitambaa, sijui nini, watu wanaanguka. Sasa huenda hata nisitembee, ni jasho tu inanifanya nitembee na kitambaa. Si kwamba natembea kwa sababu ni dawa. Hata nikitembea na fimbo nikikuchapa unapokea upako tu. Nataka ukumbuke kwamba kuna mahali ulikosea na unarejea. Nataka uombe rehema. Twende mstari ule wa 7. Twende mara moja.
Luka 17 mstari wa 7. Biblia inasema kwamba lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula?
Luka 17 mstari, hapana, Luka 18 mstari wa 7, ni Luka 18. 18. 18 mstari wa 7. Na Mungu je, hata walipa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Twende tena.
Luka 18 mstari wa 7.
Na Mungu je?
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Umeona?
Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Ndio anasema atakuta kweli atakapokuja kukupatia, atakapoleta hela yako, atakuta una imani, atakuta unaendelea kuomba, au atakuta umekata tamaa, umerukaruka. Watu wengi wanaorukaruka ni wale ambao hawaombi. Wanataka kuombewa, wanataka kuwekewa muujiza kwenye kichwa, lakini haikai. Kinachosababisha muujiza kukaa ni maombi. Ukiwa mtu, wangapi wanapenda kuomba? Sikiliza nikwambie, ukikwepa maombi umekwepa miujiza yako. Ukikwepa kuongea umekwepa kila kitu chako. Umekwepa na shetani atakutumia. Ukikwepa kufunga unakuwa shetani mwenyewe. Sikiliza, nilihubiri Jumanne nikasema nyumba yenye akiba ya chakula, hata mvua isiponyesha miaka 7, hiyo nyumba haitakufa njaa. Lakini nyumba ambayo haina akiba, hata jua likiwaka wiki hii, wametoka kuomba maji kwa majirani. Ni kweli sio kweli? Wewe unataka kuomba kwa majirani? Kwa nini unaendaga kuomba kwa majirani maombi? Ni kwamba huna nini? Huna chakula. Chakula cha uzima ni maombi. Sikiliza, hata wakati unaenda kuomba kazi, omba. Na sio unaomba saa hiyo unaenda kuomba kazi. Hakikisha maombi unamkumbusha Mungu unachoombaga. Sikiliza, mwambie mwenzako unamkumbusha Mungu unachoombaga. Kama ndio unaanza, tulia kwanza ijae. Ukiona watu wamefanikiwa, niliwahi kuambia hivi, ukiona mtu amepona, si kwamba amepona siku hiyo hiyo, kuna kitu kiko ndani. Yaani nini? Neno la Bwana liko ndani. Mbegu na zingine. Sasa zinakuja kuota lini? Inakuja kuota lini? Ni siku ambayo unakutana na channel mwenye upako, anamimina maji, mbegu inaanza. Nataka uamini sasa kwamba una mbegu. Una mbegu, una imani, una mbegu ndani. Na sasa uombe kumkumbusha Mungu. Weka mikono yako juu. Sema, Baba, nitalia usiku na mchana. Nitakuomba. Ulisema kwamba si nitakumbuka. Nitakumbuka. Nitakumbuka na kuwarejeshea. Baba, siku ya leo nakuomba, nakusihi, nakusihi nibadilishe, niwe mtu wa maombi. Weka mikono juu, mtu wa maombi. Niwe mtu wa maombi. Niwe mtu wa kusimamia mambo yangu. Sisubiri kusimamiwa. Kiongozi ameshatoa maelekezo.
Na leo na mimi nafuata. Sema amen. Nataka nikuambie fumbo moja liko hapa. Wala usimtafute Miriam. Si kama hilo fumbo unalijua. Hata Musa akikosa kuwepo, usiwatafute kina Miriam na Aaron, maana wameshaanguka. Usitafute mwafaka mwingine. Tafuta Musa wako usimame naye. Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa punga mkono. Mwambie mwenzako simama na Musa wako. Ukitetereka maji ya bahari yatakuchukua. Ukihama utazunguka mji mzima. Hamna kitu utapata. Sijui kama umenielewa. Wangapi wamenielewa? Umeelewa kweli? Usitafute kina Miriam na Aaron. Unajua kabisa wameanguka. Unajua kabisa wameanguka. Alafu wao ndio wanaenda kukushauri tutafute ndama. Maana yake wale watu walivyoona Musa amepanda juu kwenda mlimani, wakamtafuta nani? Wewe si ndio unakuwaga karibu na nani? Unakuwaga karibu na mtumishi eh. Sasa namnane chedi avae. Namnane chedi avae. Wakikuyu anasema horo waku ni kwega muno. Wachaga nao wanasemaje? Wachaga wanasemaje amsemi? Mimi nitakwambia machale kondesa. Maana yake lazima machale ya kucheze. Kama machale ya kucheze, haki ya mama mnakwenda kwenye mbuzi. Mnakwenda kuiambia mbuzi wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Na Musa yupo hajafa. Alienda tu KCMC na kurudi. Nawapa mafumbo, sijui kama mnafumbua. Wacha niwaambie, niliwaaga kijanja hapa na niliwaga kweli nilikuwa naenda, lakini Mungu alikataa. Niliwaga niliwaambia piga picha au kujua. Ungekuja kushtuka leo, hey, alituambia tupige picha. Moyo ametuambia tupige picha. Hey, jamani, jamani. Niliwaga kisafari, lakini Bwana amesema bado nipo. Sikiliza nikwambie, Musa bado yupo. Nasimama sasa, nimekuja na miujiza yako ambayo si ya kawaida. Kabla hatujaenda kwenye maombi, nataka utoe sadaka, umwambie Mungu, naomba roho ya maombi. Weka sadaka madhabahuni. Nataka roho ya maombi. Nataka roho ya kufanikiwa. Nataka nguvu za maombi. Naomba uinuke. Asante Yesu kwa ajili ya neema hii. Na Sila waliomba, milango yote ya gereza ilitoka. Fungua familia yako. Fungua ukoo wako. Fungua malipizi yaliyoko kwenye familia. Kila linalolipizwa lifungue, liondoke. Kila furushi, sema kila furushi lililoko kwenye familia yangu nalifungua. Kila furushi, kila furushi nafungua. Fungua na mikono sasa. Fungua kila furushi lililofichwa. Pakosa karabaka sekerebo. Achia uchangamfu wa moyo. Achia moyo uchangamke. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana. Karabashakelebo. Changamsha, Roho Mtakatifu anachangamsha kila tabia inayonitesa, kila ninachokutana nacho, kila mateso unayokutana nayo. Huwezi kumpeleka mtu polisi. Chukua maiki, omba nayo ili kusaidia. Maiki zote zifanye kazi. Imeteketea, imekwisha, ile nguvu imeisha kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu imeteketea angani, ardhini imeteketea. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Yesu kwa sababu Bwana nimeteka wachawi wote. Nimewateka wote, nimewateka, nimewateka kwa jina la Yesu Kristo. Nimewateka wachawi, nimewateka waganga wote, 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 wote waharibifu nimewakamata. Kila kikosi kinachonitafuta nimekikamata Bwana, nimekiteka Bwana. Kila uchawi unaotembea, machupa yao nimeyakamata kwa jina la Yesu Kristo. Kila neno baya nimelikamata, nimelizungushia damu ya Yesu. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante kwa sababu nimepona, asante kwa sababu nimepona, asante kwa sababu wote wamepona. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
Kila nguvu imeteketea, kila neno limefutwa, kila aina ya ujanja wa shetani. Nakwambia utaendelea kuomba mpaka wachanganyikiwe. Ni wangapi wanaendelea kuomba? Utaomba usiku na mchana kulingana na Luka 18 mstari wa 7 na wa 8 kwamba Mungu hatatenda haki, hata walipa.